Nashukuru niliahidi nilivyokuja hapa wiki iliyopita, nilikuja nikakuta kero ipo na wananchi wakalalamika, na nikasikiliza kero yao na nikatoa maelekezo kwamba leo Jumatatu nitakuja hapa, na nikifika Jumatatu nachotaka kuona ni ujenzi umeanza. Sasa nashukuru nimekuja Jumatatu, tumeanza ujenzi na michoro tumeiona, BOQ yake tumeiona, na tumejadiliana na mwenyekiti na watendaji na mtu wa TARURA yuko hapa na watu wa halmashauri wako. Sasa kinachofanyika sasa ni kazi. Tuliahidi kwamba tutajenga daraja, na nimekuja tena kuhakikisha daraja linajengwa, na mara baada ya kumaliza daraja hili sasa, kero pekee ambayo tutakuwa tumebakia hapa kwenye kata hizi tatu kwa pamoja ni changamoto ya maji, lakini pia changamoto ya barabara. Tayari greda letu tumeshaweka matairi, tumeshalikarabati greda lile, tunataka lipite kwenye kila kata zote tulizo nazo.
Sana mkuu wa wilaya kufika ile eneo, kwa kweli ni eneo ambalo tunaliona si kama wanakijiji kwamba ni kero, kwa sababu huu mfereji unakuwa na maji mengi sana wakati wa mafuriko. Kwa hivyo lengo letu ni kujenga ili daraja liwe kwenye size ya culvert box, ili maji yanapokuja sasa kupita hapa yasiweze kuhamisha tena daraja kama ilivyokuwa inasumbua pale mwanzoni. Kwa sasa hivi tunatafuta mwarobaini wake. Namshukuru sana DC kwa kufika, nashukuru sana kwa kuja kutuhamasisha. Nashukuru sana mkuu wa wilaya kwamba ametuahidi kupata kokoto kutoka kwenye crusher kule, na simu ameshapiga nikisikia. Kwa hiyo naamini ile kokoto inakuja hapa on the spot.
Atakuwa hapa saa 5 on the hour, alikuwa ameshafika hapa na shughuli imeshaanza. Kilichopo sasa hivi ni kuhamasisha watu ili kazi hii iishe, kwa sababu tumechoka.
Na sasa hivi amekuja mapema tu, maana ni saa 5:30.
Nafikiri mwenyekiti anaelewa hili swala vizuri sana. Hatuna sababu ya kuendelea kwa bila daraja, kwa sababu tunakosa mengi kwa kutokuwa na daraja. Lakini DC kazi ya msingi ameshafanya.